Asubuhi njema, siku mpya kwetu, ambapo mpenzi mtazamaji, ndugu zangu, dada zangu, ninawakaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja naye mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Stephen Kivuva, nikikwambia ya kwamba karibia ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja, nikiamini na kujua ya kwamba tukimalizia hiki kipindi utakuwa umebarikiwa na utakuwa hata umeweza kuendelea na kupokea nguvu zingine mpya. Karibu tuendelee kubarikiwa pamoja.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako kipendacho. Kipindi ni Manyunyu ya Baraka, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu anazidi kukubariki kupitia kipindi hiki. Basi kabla hatujalipokea neno la Mungu asubuhi ya leo, ningependa kwanza tukapate kuomba. Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya wema wako. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unaishi milele. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu kila wakati. Tunapoliitia jina lako Bwana kila wakati utujibu. Na hakika hakuna yote anaweza kukimbilia ukamwacha. Bwana, nakuomba ukamsaidia mtazamaji, ukamsaidia na ukamuinua katika mambo ya kiroho, ili kwamba mfalme tukazidi kukufahamu, kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema. Utuongoze kwa yote, sababu wewe ni Bwana. Utulinde na wema wako na fadhili zako siandamane nasi mpaka mwisho. Katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu, tuomba na kuamini. Amina. Basi asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Mhubiri. Mhubiri mlango ni ule wa 9, mstari wa 11. Mhubiri 9 mstari ni wa 11. Na mada yetu asubuhi ya leo ni kwamba Mungu huwajali wote. Mungu huwajali wote. Nikarudi nikaona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala sio walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa filosofa ambaye alikuwa na ujuzi mwingi, alikuwa na hekima nyingi, na alikuwa mwenye mali nyingi. Alikuwa anaitwa Suleimani. Na kwenye mstari huu kuna mambo ambayo alikuwa ashayaona. Na katika mstari huu anasema, nikarudi nikaona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao. Unajua kuna watu wengi ambao wakifanikiwa katika maisha huweza kuwaona wale wengine kama wameshindwa na maisha. La, haikui vile. Maana Biblia inasema ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Lakini Biblia inasema ya kwamba lakini wakati wa bahati umfikia watu ama upata wote, sababu Mungu wetu ni wa usawa, na Mungu wetu hawezi kunyima yale mazuri. Pengine umezunguka ukitafuta kazi, pengine umezunguka ukihangaika huku na kule, mabarua umepeleka mji huu na mabarua umepeleka upande huu mwingine. Wengine wameanza kukata tamaa, wengine wanaona kwamba wamefika mwisho, na wengine wanajali kwamba hawawezi. Mungu wetu ni wa usawa. Kuna siku ambayo itafika na utajua kwamba maandiko yatakuja kutimika. Unaweza kuingia kwenye kampuni na wewe si wa kisomo, si wa mambo makubwa makubwa, Lakini Mungu akusaidie na akupeleke kiwango kingine. Kunaye Mungu hujali watu wake wakati watu wametengwa. Kuna Mungu ambaye hujali wanadamu wote, kwa sababu aliyetuumba hutufananisha naye, na yeye hutuweka kwenye kiwango ili kwamba kila mmoja afike ajue ya kwamba kunaye Mungu ambaye anawezesha watu. Naona mwandishi hapa aliandika akitaka kuonyesha mwanadamu ya kwamba si kwa uwezo wake, si kwa nguvu zake, hata ya mahubiri na mahubiri, si kwa nguvu zangu, lakini kuna yeye ambaye ananiwezesha. Kuna Roho Mtakatifu ambaye pia anapeana na huyo Mungu ambaye hufikia watu wake na anawawezesha kuweza kulitangaza neno lake kwa watu wake, kwa sababu Mungu anakuwa na sababu na lengo la mtu wake kuja katika kuhubiri. Basi Biblia inatufunza kitu kimoja, ya kwamba si kwa nguvu zetu tujione ya kwamba tumefanikiwa, si kwa ustadi wetu, si kwa ujuzi wetu, wala si kwa hekima yetu, lakini kunaye Mungu utajalia na wakati wako, time and chance will come over. Bwana Yesu na asifiwe. Time and chance itakufikia na utaona ukuu wake, kwa sababu Mungu hupatia watu wake wote pasipo ubaguzi. Unaweza kuwa umetengwa, unaweza kuwa ni kama unaona ni kwamba hakuna mtu anayekujali, lakini kunaye Mungu. Mbinguni kuna Mungu ambaye hakika akisema leo ni wewe, basi siku yako inafika. Akisema atakubariki leo, basi siku yako itafika. Akisema utainuliwa siku ya leo, bila shaka yeye hana kinyongo, atakutendea na atakutimiza kile ambacho umemuomba. Bwana atusaidie na tujue kwamba kila mtu na bahati yake, na uliumbwa na Mungu akiwa na lengo. Wacha kukata tamaa, wacha kuchukua kamba ukienda kujiua, wacha kwenda kuchukua ndawa ujiue. Kuna siku yako itafika, mafanikio yako kwa yako katika njia inakuja, mafanikio yako ya karibu. Nikutie moyo na nikueleze ya kwamba kunaye Mungu, kunaye Mungu. Mpenzi mtazamaji, tulia, wacha kutoroka boma hilo, wacha kusema umechoka. Kunaye Mungu. Time and chance will come. Na ikifika, na wakati ukifika, basi utakuwa na ushuhuda na useme hakika nimeweza kumwona Mungu ndani ya maisha yangu. Bwana akubariki na ushikilia kwamba kuna siku yako itafika na utaweza kuona mkono wake Mwenyezi Mungu. Bwana alibariki neno lake na tubarikiwe pamoja, tuzidi kubarikiwa. Amina. Tupate kuomba. Ewe Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Tunajua kwamba kila mtu dunia hii ako na siku yake, na bahati ya mtu ikifika, hakika wewe umuinua. Ninaomba Bwana ukamsaidia mtazamaji wetu ili kwamba mfalme ukaweze kumtia nguvu, asije akajihurumia ama akaanza kujiona duni, kwa sababu tunajua kwamba bahati yake itafika na ataweza kuona mkono wako, na hata wakati mwingine anaona ni kama ule ugonjwa ambao uko nao hautapona. Namwombea ili kwamba ukamfikie katika jina la Yesu Kristo. Guza yule mama ambaye anaumwa, guza yule kijana na yule msichana ambaye anagaragara kitandani. Bwana, muombea kwako ukamuinue katika jina la Yesu Kristo, na ili ushuhuda ukaweza kupatikana, kwa sababu wewe ni Bwana unaishi milele.
Kupitia imani na nguvu zako Bwana, fikia watu wako. Yule ambaye Bwana amekata tamaa na hata anachukua ndawa anaenda kujiua, Bwana mfalme, na kuomba ili ukamfikie na ushuhuda ukaweze kutoka katika jina la Yesu Kristo. Yule amefika mwisho, yule ndugu Bwana anachukua kamba kwenda kujinyonga, Bwana namkumbuka asubuhi ya leo ili kwamba ukamfikie kwa njia yako iliyo na maana kwetu. Asante Yesu, sababu umesikia tutakutenda, na Bwana utabariki watu wako. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amina. Bwana akubariki na akuneemishe na azidi kutia moyo, sababu ni Mungu atutiaye nguvu kila wakati, na neno la tumaini litaendelea. Amina, amina. Bwana akubariki.
Mungu huwajali wote. Ni kweli kabisa, Mungu yuatujali, Mungu yuatupenda, Mungu ni msaada kwetu ambao uko karibu sana. Katika yale yote ambayo unaweza kuwa unayapitia, unaweza kuwa unayaona, unaweza kuwa unajifikiria, unaona ni kama wewe hauna faida yoyote ile katika uso wa dunia. Jua ya kwamba Mungu anakujali, Mungu anajua yoyote ambayo unapitia, na maana anakujali ataweza kukujibu hayo yote ambayo umekuwa ukimuomba, umekuwa ukimwangalia ukisema ya kwamba mbona mimi, mbona mimi kila wakati. Mungu hajakuacha, mbali anakujali. Na kutokana na hiyo hali ya kukujali ataweza kukusaidia, ataweza kuwa ni wa msaada kwako, na yoyote yataweza kupita, maana ni kwa muda tu. Mungu anakujali. Shida kwa hii siku ya leo, ukiwa unaamini na kujua ya kwamba Mungu anakujali na Mungu anatembea pamoja nawe. Mtumishi Mbarikiwa, ni kwa sababu ya hilo neno umeweza kututia nguvu vilivyo. Mungu aendelee na kukuongezea ni kwa sababu yetu, na pia wewe mtazamaji, ninakutakia siku njema na neema ya Mwenyezi Mungu ikaweze kukutosha.